Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Na leo hii tunahitimisha maadhimisho ya karibu mwezi mzima ya miaka 10 toka kuzaliwa kwa Nafasi Art Space. Na katika maadhimisho haya tumekuwa na program mbalimbali, na safari hii tulijikita zaidi kwenda nje ya Nafasi kwa sababu kwa karibu miaka 10 yote tumekuwa tukifanya shughuli zetu hapa pa Nafasi, ukiondoa labda maonyesho machache ambayo tulikuwa tukienda nje. Katika maadhimisho haya tumekwenda kutembelea shule mbalimbali, tumetembelea maeneo ya wazi ili kuhakikisha kwamba umma wa Tanzania wanapata kufahamu zaidi juu ya Nafasi Art Space na sanaa zake. Na leo hii tukiwa tunahitimisha, tumeandaa program za aina tofauti tofauti. Kuna maonyesho ya picha za miaka yote toka tulipoanza, yani historia ya Nafasi kwa picha. Lakini pia wasanii ambao ni wanachama wa Nafasi Art Space wenyewe mmoja mmoja au vikundi watakuwa wakionyesha kazi zao, na pia watakuwepo kwa ajili ya kuwaelezea wananchi wanaokuja ili waweze kujua nini wanafanya, kazi zao na kuzinadi kwa umma wote. Vile vile kuna warsha zinafanyika za mafunzo. Kuna warsha ya Chap Chap t-shirt, kuna t-shirt za Nafasi ambazo zinauzwa na kuna nafasi imeachwa wazi kwa ajili ya kucreate sanaa juu yake. Vile vile kuna maonyesho ya jukwani. Kuna vikundi tofauti tofauti, kuna wasanii kutoka Bagamoyo, Chuo cha Sanaa Bagamoyo Tasuba, lakini pia kuna wasanii wengine wanaitwa Hapa Hapa, wa Mwiduka, bendi tofauti tofauti zitaperform jukwani hapo baadaye pia.
Labda tangu mmeweza kufanya hii kazi mmepata mafanikio gani?
Kwa kweli Nafasi hii unayoiona ilianza ikiwa na wasanii 6 tu, na sasa hivi Nafasi ina wasanii zaidi ya 60 ambao ni wanachama ambao wako hapa. Faida kubwa ni kwamba wasanii, Nafasi yenyewe kwanza imekuwa kama unavyoiona. Ilipoanza watu wengi waliona kama imekaa pembeni zaidi, na watu waliona kama ni sehemu ambayo ni ngumu kidogo kujitangaza kufikika kisoko. Lakini sasa hivi kutokana na kazi zilizokuwa bora, Nafasi imeweza kuvutia wateja wengi kuja kutembelea hapa. Kwa hiyo wasanii nao wanaboresha kipato chao, lakini pia na kuchangia katika uchumi wa nchi vile vile, kwa maana ya katika ulipaji wa kodi. Lakini Nafasi pia inatoa fursa za mafunzo ya aina mbalimbali kwa wasanii tofauti tofauti. Mfano kwa upande wa muziki ambao mimi nausimamia, tuna utaratibu wetu wa kuonyesha, kuna tamasha linalofanyika hapa linaitwa Weekend Live kila baada ya miezi miwili. Na tunachokifanya kwanza, tunapromote muziki wa live unaopigwa kwa ala, kwa hususan kwa vijana na wanawake. Na tunachofanya ni kwamba kila msanii anapoomba anatakiwa kuomba kwa utaratibu wa kwamba anatuma vielelezo vya kazi zake, anajaza fomu maalum. Tunachofanya kuwazoesha wasanii kujua namna bora ya kuweza kuomba katika matamasha ya ndani na hata nje pia. Alafu wakati mwingine huwa tunaleta wasanii kutoka nje kuja Nafasi, na wasanii hao wanapokuja huwa wanafanya, kabla ukiondoa maonyesho, pia ni lazima wafanye warsha mbalimbali ili kushare walichonacho na wasanii wetu hapa. Kwa hiyo tunawawezesha wao wenyewe kwanza kufahamiana, kujenga urafiki na ushirikiano wa ndani na nje pia.